Tuna kitu sisi, lakini hichi kitu tulichokuwa nacho kama tusipokizungumza watu hawatojua. Ndio labda masuala ya kimuziki. Muziki huku ulivyo, ukitoa nyimbo yako ukikaa kimya watu wanaona nyimbo yako imefeli. Lazima uposti, uoneshe watu wanacheza mtaani, watu wanaruka nayo. Yaani lazima uoneshe ubora wa kitu ulichokuwa nacho. Tuna bidhaa bora. Na bidhaa hii ukizungumza Coral Paint uzungumzii tu eti tutamzungumza tu Diamond na kampuni, hapana, unazungumza kwamba Tanzania ina bidhaa iliyokuwa bora. So mimi nashukuru sana na niwakaribishe rasmi watu wote ambao pengine walikuwa sasa hivi wanaelekea kwenye maduka, na kwa sababu wanatazama live kupitia Wasafi TV, wanatusikiza kwenye radio pia na vyombo vingine vya habari vingi sana. Kwa watu ambao wanaenda sasa hivi madukani kwenda kununua bidhaa, wajenzi wenzangu, ukifika usisite, chukua Coral Paint. Lakini pia siku zote nikiaga na bostani nasemaga bana, wewe Diamond, kila kitu kwenu tu, lakini mcheza kwao anakuwa mcheza kwao hutunzwa. Muda si mrefu tutawatangazia rasmi, nikiwa kama mwanamuziki ambaye nasapotiwa sana, watu wananipenda, nimeanza tangia miaka 10 nyuma, na hii ni sehemu yangu pia. Kule kwetu si Tandale kuna vijumba vingi havina rangi, tuongee ukweli. Nitawatangazia rasmi utaratibu utakuwaje. Kuna baadhi ya nyumba ambazo tutakuja tutazirekebisha, tutazipaka rangi, ili kesho na kesho kutwa watu wasije kuona eti kama ni Tantalila. Hapana, waone kabisa kama rangi ipo hivi. Lakini pia na kwa wale ambao hawajapaka pia ikawa kwao ni faraja kusema kwamba bana, tulikumbukwa na tukaendelea kupamba na kuijenga nchi yetu. Mimi ni Diamond Platnumz, nawashukuru sana na tusubirie mengi zaidi. Asante sana.
E bwana, nimesikia Tandale wamepiga makofi mara moja, mbili, tatu. Tandale itakuwa pambe. Safi sana hiyo iko.